Kijiji hiki kuna wanakijiji wapatao 562. Wanakijiji hawa hujihusisha na kilimo cha mananasi na kuvuna tani 3,015 kwenye hekta 413 kwa mujibu wa taarifa za idara ya kilimo halmashauri ya wilaya ya Njombe. Kiwanda pekee cha kusindika mananasi yote yanayozalishwa kimegeuzwa kuwa cha kufua tatizo la kukosa soko kwa kushindwa kununua mananasi hayo ili kuyasindika na hivyo kuwasababishia wakulima kilio cha mananasi yao kuoza na kushindwa kupata fedha kuongeza uzalishaji katika kila msimu mpya wa kilimo. Wanakijiji cha Madeke wako tayari kuzalisha mananasi zaidi ya sasa, kuchangia nguvu ya taifa kufikia azma yake ya kuwa na uchumi wa viwanda. Lakini hata hayo wanayozalisha leo, mengi yanaozea mashambani kutokana na kukosa kiwanda cha uhakika cha kusindika mananasi yao, ambacho kwa upande mwingine ni soko la uhakika kwa mazao yao.
Tokea tulivyopewa huu mtambo hatujaona mafanikio ya hiki kiwanda, kwa sababu sisi hapa tuliopo, hata mimi nilipo hapa ni mkazi wa hapa nani, kama mzao wa hapa, lakini sijawahi kuchukuliwa hata nanasi moja kwamba lifanyiwe kazi gani kule kiwandani, hatujaona. Kwa hiyo faida ya kile kiwanda au mtambo kufanya kazi hatujaiona faida. Ndio maana tunaona kama tumeingia kwa hasara ambayo haitabiriki, maana toka tulikotoka tulikuwa na mazingira magumu na hatarishi kama haya, sasa ndo yanazidi. Sasa tungekuwa kiwanda kinafanya kazi, tulijua kwamba pengine pasenti fulani itatusaidia kusudi nini huu maskini ukatutoka kidogo.
Wananchi wanahoji kinachofanywa na mamlaka za utawala, wilaya hata mkoa kuhakikishia pamoja na mambo mengine wanapata soko.
Bado kilio chetu kwa kupeleka nanasi hakupo. Kama hivi toka hivi mwaka huu hatujauza hata nanasi moja hata la senti. Kwa hivi tunashindwa hata kupalia nanasi kwa sababu nanasi zote ziliozea shambani. Sababu miaka mingine huwa tunafanya ile tukisha uza nanasi zetu hivi, hiyo hela inaingia kwenye familia kama hivi watoto wanasoma, nyingine unabajetia inafanya kazi ya shambani.
Kwa kawaida mananasi huwa tayari kuvunwa msimu wa mvua nyingi, ambapo pia huoza yakiachwa shambani. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Njombe na afisa wake wa kilimo wanaeleza serikali inachofanya kuokoa nguvu na fedha za wakulima zinazopotelea mashambani.
Ndio tumesema kwamba tuliwatafutia hao watu wa Bagamoyo na watu wengine ambao wako wanaweza kununua nanasi, na tukawaunganisha na hao watu wa kiwanda cha Bagamoyo, na wenyewe wakakubaliana na bei kwamba watakuwa wakakaa pamoja wakakubaliana bei kwamba watakuwa wanachukua kiasi fulani cha bei ili mazao yao yasiweze kuharibika.
Wawekezaji walio wengi wanapenda viwanda vijengwe jirani na mashamba ili kusudi waweze kusindika mazao yao pale wanapotoka Madeke, wawe tayari wameshatengeneza bidhaa yao tayari kwa kuuza. Hivi vitu viwili ndio ambavyo wawekezaji wengi wanavihitaji, ni barabara na umeme.
Wadau, naweza kusema kuna jitihada mbalimbali ambazo zinafanyika, kwa sababu mpaka sasa tunapokea watu tofauti tofauti ambao wanafika kwa ajili ya kuona hicho kiwanda na kuona kutoa ushauri kwamba nini kifanyike, lakini pia kama kuna uwezekano wa kukiendeleza au hata kuwatafutia masoko wananchi, kwa kuwa kiwanda hakifanyi basi wapeleke sehemu zingine. Nakumbuka kama kuna watu wa aina tatu nne hivi wamekuja, miongoni mwao ni watu kutoka Wizara ya Kilimo. Walifika wakaona changamoto hiyo, wakaichukua, wakasema wataenda kuifanyia kazi, na nafikiri bado inafanyiwa kazi kwa sababu majibu bado hatujapata kama kijiji. Lakini la pili, kuna watu pia walikuja kutoka Pwani wakihitaji kupata wao na matunda moja kwa moja, kwamba na wao Pwani na kiwanda kama hiki, na wao usindikaji wake pia upo kama ulivyo huu. Kwa hiyo kama wanaweza kupata soko wananchi kutoa huku kupeleka kwao, wakati kipindi ambapo hiki kiwanda hakifanyi kazi. Lakini la tatu pia kuna watu walikuja wao pia walisaidia kule Dodoma kupatikana kwa mitambo au kiwanda ambacho kingeweza kuwasaidia wakulima wa zabibu, kwa kuwa nao walikuwa na changamoto hiyo. Kwa hiyo walikuja wakaona kiwanda, wakachukua mawazo mbalimbali kutoka kwa wakulima na wakasema wataenda kuyafanyia kazi, alafu watarudisha majibu kwamba inawezekana hiki kiwanda labda wakasaidia kufanya maboresho ili kiweze kufanya kazi, au kutoa mapendekezo kwamba kibadili mfumo kutoka kwenye kunyausha kwenda kwenye juisi ili kiweze kuperform vizuri na wakulima hawa waweze kuleta matunda yao mengi na kiweze kuchukua mananasi mengi tofauti na kwa sasa kinavyochukua.
Mdau wa maendeleo ya uchumi wa wananchi hawa naye anajitokeza.
Hata hivyo niliendelea kufanya juhudi kwa sababu bado nilikuwa nawahurumia mananasi yao pale yanaoza. Nilienda Sabasaba ambako nimefanikiwa kupata oda ya kupeleka nanasi tani 120 kila wiki.
Kiwanda kilichoshindwa kufanya kazi kijijini, kazi zake zilikuwa ni kukausha vipande vidogo vidogo vya nanasi kwa umbo la chipsi, lakini wanakijiji sasa wanapendekeza hatua zaidi kuwa kipatikane na kujengwa kijijini kiwanda kingine chenye uwezo wa kufanya kazi zote mbili, kukamua juisi ya mananasi na kukausha nanasi, ili kupata suluhu ya uhakika la soko la mazao yao.
Kwa kila mwananchi kwamba aridhike na apate kipato sawa, labda kingebadilishwa kiwe kiwanda kikubwa, au la sivyo serikali tusaidie kutafuta masoko huko nchi za nje huko, vinginevyo ndio tumeingia shimoni.
Naomba kama kuna uwezekano, badala ya kusindika tuombe kiwanda cha kutengeneza juisi. Serikali tusaidie.
Kwamba ekari hizi zilizopo 400 na kitu zinaweza kutosheleza kwa hicho kiwanda, haziwezi. Yaani labda ungekuwa ni mfumo wa kuprocess kutoka matunda kwenda juisi, kwa sababu ile process yake ni haraka, lakini kwa maana ya kunyausha bado ni mdogo.
Yaani kama serikali inatusikia kilio chetu, hii kiwanda ambacho tulicho nacho tunaosema mtambo au sio kiwanda kwa ajili ya kunyausha nanasi, lakini light kabisa kabisa, ili kutuwezesha ingetokea kiwanda cha kukamua juisi. Tukishawekewa kiwanda cha kukamua juisi, kwa sababu msimu wa nanasi zinapokuwa zinatoka misimu ya mwezi Februari hadi Aprili ndio msimu wa nanasi wenyewe, kuanzia Disemba tuseme hadi mwezi Machi. Ule msimu miundombinu ya barabara huwa haipitiki, na ndipo ambapo hata ukija kukodi gari kwanza bosi naye anaye atakodisha gari na kuuliza hali ya hewa imekaeje, kwa sababu anaogopa naye kuleta gari sije ikasota huku. Kwa hiyo tukishamwambia hali ya hewa imekuwa nzuri, anakuja hapa mvua inanyesha. Ikishanyesha ile mvua tayari utashangaa mtu amepakia mzigo, unashinda barabarani siku tatu. Anaporudi hapa anakwambia nimepata hasara. Mwenyewe unashuhudia kwamba ni kweli ule mzigo umetoka hapa tuweke na kama mfano, si ndio? Mtu ametoka na mzigo Jumatatu, Alhamisi unafika mjini. Na ninavyojua nanasi ni mali ya kuuza. Kwa hiyo ile ni hatuwezi kumlaumu sana, mwenyewe unajiosha kwamba alichokifanya ni kweli, hata kama hajanilipa, lakini hapo mkulima ndo anapokuja kukata tamaa ya kuongeza uzalishaji wa mazao ya aina ya nanasi.
Halmashauri tumewahamasisha wananchi wa kule waweze kufuga, kwa sababu ni eneo ambalo kuna ukifuga nyuki zinazalisha mazao mazuri sana. Kwa hiyo tayari kuna wengine hivi wanazalisha asali. Kuna wakulima wengine wanazalisha asali ambayo inawapa faida kubwa sana. Kwa hiyo na mimi pia niwaambie wananchi wa Madeke, wananchi wangu Madeke, tusisubiri tu zao hilo moja tu la nanasi. Wanaweza kufanya shughuli nyingine kwa maana ya uzalishaji wa ufugaji wa nyuki, ambao kwa kweli nyuki mazao ya nyuki yana faida kubwa sana kwao na wanaweza kupata kipato kikubwa sana kama wanafanya wananchi wengine ambao wanazalisha kule.
Mkurugenzi wa halmashauri na afisa wake wa kilimo wanadokeza kuwa serikali imeanzisha mazungumzo na wenye uwezo wa ndani wa kujenga viwanda.
Tumefanikiwa kupata baadhi ya wadau ambao wamefanikiwa kutembelea kiwanda chetu. Licha ya hiyo kampuni ya Marriott ambayo imefanya majaribio, kuna kampuni tena nyingine ambazo zimeshatembelea kile kiwanda. Kuna kampuni inaitwa Elven Agricultural Company Limited. Hii inatokea Bagamoyo, yenyewe inajihusisha na usindikaji wa nanasi ambazo zimekaushwa. Sasa hawa wameomba pia kununua nanasi kule Madeke, ingawa changamoto kubwa ni barabara, kwamba wanashindwa kununua nanasi kwa bei ambayo ni nzuri kutokana na barabara, kwamba kuna kipindi inakuwa haipitiki vizuri. Hii ndio changamoto kubwa zaidi. Lakini pia kuna kampuni nyingine nayo imeonyesha nia ya kuwekeza kule Madeke, inaitwa Lutheran World Relief. Hawa wako tayari kutoa support kwenye eneo la uzalishaji, usindikaji wa nanasi ili waweze kupata juisi ambayo ni nzito, ambayo wanaweza wakauza kwenye viwanda vinavyotengeneza juisi ile nyepesi inayoweza kutumika na walaji. Lakini nao kutokana na kwamba hakuna umeme walishindwa kutoa huo msaada. Lakini endapo tu wanasema umeme ukipatikana ambao una nguvu ya kutosha, wako tayari kusaidia uwekezaji huo wa kujenga hicho kiwanda ambacho kitatengeneza juisi nzito.
Barabara kwa kweli sio barabara ya halmashauri. Halmashauri ilifungua ile barabara, maana hiyo barabara ni ya TANROADS. Kwa hiyo TANROADS ndio wanayoishughulikia hiyo barabara. Kwa hiyo sisi tunawasiliana na TANROADS kuhakikisha kwamba hiyo barabara iwe inapitika, ipitike kwa majira yote.
Kama nilivyosema, kuna hawa MIVARF ambao shirika linahusika na wakulima wadogo wadogo kuongeza thamani ya mazao ambayo wanazalisha wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo ndio tunashirikiana nao sasa hivi kama nilivyosema kwamba wamekubali kwamba pengine watatusaidia kufungua kiwanda cha matunda matunda, lakini kwa na masharti kwamba watafungua Njombe mjini ndani ya eneo la halmashauri. Maana Njombe mjini tuna eneo la halmashauri. Lakini pia wanasema kwamba wataangalia kama endapo kutakuwa na umeme katika eneo lile la Madeke, basi wataangalia uwezekano wa kutusaidia, lakini kwa sasa hivi wanashindwa kwa sababu ya kutokuwepo umeme. Kwa hiyo mkombozi wetu sisi kule mkubwa ni umeme wa REA ukiingia, ndio utakuwa ni mkombozi wa wakulima wa Madeke kwa maana ya uzalishaji wa matunda ambazo nanasi, lakini pia uzalishaji wa matunda mengine kama embe na parachichi na mazao mengine.
Kijiji cha Madeke ndicho chanzo kikuu cha mananasi yanayouzwa katika masoko ya ulanguzi katika miji mbalimbali ya mkoa Njombe, Iringa na Ruvuma, jambo ambalo kiwanda wanachohitaji wakulima kikipatikana, miji hiyo itakabiliwa na upungufu wa mananasi na hivyo.